Bila shaka swala la ufisadi ni swala zito ambapo linapoweza kugusiwa vijana wengi huwa wanajipata kwamba wanaweza kuchangia kwa wingi, maanake asilimia kubwa ya vijana huwa wanalalamika kwamba kwa sababu ya ufisadi basi ajira huwa haba, na kwa sababu ya ufisadi mambo yao mengi ama ndoto zao nyingi haziwezi kutimia. Na kuna kama zile idara fisadi ambazo huwa zinaweza kutajwa na vijana mara nyingi huwa ukiwauliza wanasema kama vile polisi. Hata hivyo itakuwa najiunga tu na wakazi hapa Kisauni waweze kunieleza tu hisia zao. Je, wanahisi vipi kuhusiana na vita dhidi ya ufisadi hasa kutoka ahadi mbalimbali kwa serikali na hata akiwa katika vita hivyo vya ufisadi ni Rais Uhuru Kenyatta. Naam, tuanze tu kwa majina kaka, na kama kijana unahisi je, tumefika mahali tunapostahili katika vita dhidi ya ufisadi?
Kwanza mimi kwa majina anaitwa Johnson Shauri Gambo, ni mkazi wa Bamburi, eneo la Lamkani. Kiukweli tatizo la ufisadi limekuwa gumu sana na limeanza muda mrefu. Tumebadilisha serikali miaka nenda miaka rudi, mpaka kufikia wakati huu bado tatizo la ufisadi liko pale pale. Mimi kama kijana sitaki kuzungumzia mambo mengi, ila naomba tu kuzungumzia jambo moja. Sisi wakati tukizaliwa hapa tulikuwa tuko na mababu zetu, baba zetu ambao walikuwa wakiishi hapa. Sasa tunakuwa tunapata matatizo mengi wakati sasa ajira ndo hii, tunafanya kazi za matatu. Mimi ni dereva wa matatu. Utakuta nimeamka asubuhi, nimerauka kuja kufanya kazi. Serikali ni kipaumbele kunilinda mimi, kunipatia nafasi ya kufanya kazi ili niweze kukidhi mahitaji yangu. Lakini utakuta nimerauka asubuhi, nikiingia kazi unakuta town, maeneo ya lights, maeneo ya posta, maeneo ya feri, kuna operesheni za polisi zinazofanywa asubuhi asubuhi, hazifuati sheria, ila utakuta tu wamemwagika kwa barabara.
Kwa hivyo unahisi kwamba idara ya polisi ni miongoni mwa idara fisadi?
Idara ya polisi imetuaffect sana, kwa sababu hakuna hata maswali, hakuna wakati wa kujiuliza. Utakuta umeshikwa juu kwa juu, moja kwa moja mpaka gerezani, wakati wanaruhusiwa kwamba endapo mtu amefanya kosa ama kuna kitu chochote amekosea kwa barabara, kuna vitabu vyao ambavyo vinafaa waandikie watu ili waweze kwenda kotini wakajieleze na wajue faini watalipa vipi.
Naam, shukran sana Gambo.
Lakini
Acha tujiunge na mkazi mwingine tu aweze kutueleza majina yako, na kama kijana umeridhishwa na vita dhidi ya ufisadi?
Kwa majina naitwa Shamsuddin ama Kumbuski, na tukiongea kuhusu hili swala la ufisadi, yani limekithiri tu kuanzia vitengo. Kwanza kitengo cha kwanza kinacho yani kuendeleza ufisadi mwanzo kabisa ni polisi, askari polisi kwanza, yani nakwambia ni hao yani kwa tunanyasa, hatuoni tusoma kama hivi kikundi kikundi, kwani mmesimama hivi, mna ID, mtolea ID anakwambia kwa mimi nakula ID unashika donge. Sasa unashangaa polisi wasema wao ni wa kwanza, kitengo cha kwanza hao, twende polisi. Hao hapo kwanza. Twende kwa madaktari. Madaktari pia ni watu ambao pia wamezidi kwa katika hizi ufisadi. Sawa. Madaktari ukienda pale sasa watakuandikiwa kadi wewe. Utapiga foleni, unamuita yule mtu kando, unampatia ngapi ngapi, mnamalizana. Bila hiyo hiyo pati huduma, na huduma zile ni bure kulingana na katiba yetu ambayo kuna ile agenda 4. Vita dhidi ya corruption, Bwana Rais nampongeza Uhuru Kenyatta kwa kumchagua huyu Noordin Haji. Kidogo amesaidia, lakini kidogo naona kama wanachezea drama, maana the big fish wamewashwa, wamepotea, wanashikwa sio akina nani, wengine wanaachiliwa, akina bado mpaka sasa hatujui wameendelea vipi. Unajua? Kwa issue nyingi tutaongea kuhusu mambo ya corruption, na yote ni corruption. Sababu ya nini? Wewe ukashikwa saa hizi, umeambiwa huna leseni shilingi 3,000, utapelekwa mbio. Ashikwe mzungu na wewe, wewe utaondolewa kama vile mwizi. Kama si mfishike kutoka wapi, lakini mzungu sababu akona chake ataachiliwa. Kama vipi?
Naam, shukran sana Shamsuddin.
Lakini huyu
Wacha tu tujiunge na mkazi mwingine aweze kutueleza. Je, unadhani tufanye nini ili tuweze kumaliza swala hili?
Ndio, kwa jina naitwa Samson Mwanje Mwadima. Vita dhidi ya ufisadi tumeng'ang'ana sana, lakini haijawahi kufikia kiwango tunataka.
Unadhani kwa nini?
Vimeanzia huko juu kwenye makoti makubwa. Sisi vijana tunang'ang'ana, tukishakuwa ofisini kwetu hapa barabara, ofisi yetu kwa barabara. Tukishakuwa hapa tunakuja tuondolewa mbio hapa na fimbo na afisa wa polisi. Tukiingia kazi, trafiki wamezidi sana kuchukua hela bila kuuliza.
Kwa hivyo unadhani kuna umuhimu kwamba vita vianze huko juu vikija chini?
Vianze huko juu.
Maanake hatuwezi kuaga mti tuanze kukata tagaa, tunaanzia tukate chini mizizi ndio mtu uanguke. Kwa hivyo kuanzia huko juu, maanake ukiuliza hao jamaa anasema wametumwa pesa, hao polisi wenyewe wametumwa pesa na wakubwa zao. Kwa hivyo lazima wachukue pesa kwetu wapeleke kule juu.
Naam, shukran sana. Acha tujiunge na mkazi mmoja tu wa mwisho aweze kutueleza hisia zake kuhusiana na vita na ufisadi. Unahisi vipi kuhusiana na hivi vita dhidi ya ufisadi? Je, tuko mahali ambapo tunastahili kuwa?
Okay, kwa majina naitwa Kibali tokea Kisauni. Mimi zidi ya ufisadi naweza sema kwamba ufisadi sio umekithiri zaidi, kwa sababu hatuna mabadiliko ya mambo yale yale tu. Walituambia kwamba wanadili na ufisadi, lakini ufisadi bado ni ule ule. Polisi wasumbua watu barabarani, hospitali hivyo hivyo. Walisema shule mbure, shule mpesa, yani mambo yale yale tu.